Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Kipindi tunakuwa kuwa sisi wengine, kwa sababu kila mtu ana rika lake, kwa kila mtu ana wakati wake.
Na
Kipindi tunakuwa kuwa, tulikuwa tumezoea kwa sisi ambao tumetokea maisha fulani uswahilini, maisha ya hali ya chini, hali duni. Unakuta baba kipato chake cha kawaida tu anajiminya, anaenda labda kununua vyombo vya bei. Si unanielewa vizuri? Vyombo hivi labda kama masufuria, kama sahani, si majagi yale, majagi ya kioo, manini, anayaleta nyumbani, yanaingizwa kwenye kabati.
Ndio.
Lakini vile vyombo nyinyi mtaishia kuvitazama tu siku zote. Yaani kuna vyombo vipya vya udongo sasa.
Hapo unazungumzia vyombo vya udongo. Hivyo hivyo.
Unaona, mtaishia kuvitazama tu kila siku. Lakini siku akija wageni watoleani vile vyombo. Hivi mimi inawezekana naye kabisa.
Unakuta kuku anawekwa kwenye bakuli la vyombo. Na tena hapo kuku kama kuna kikuku chinjeni yule. Kamata.
Mimi ndo nilikuwa nafuga kuku na walisha. Nilikuwa nawatazama. Akija mgeni kamata yule na mimi ndo nakimbiza.
Wewe ndio unatimu mibio.
Hivi mgeni
Umekamata. Kumbe mgeni wewe Samia, mgeni unajua unatakiwa ukarimu ugeni kwanza.
hiyo inatokana na nini?
Niko hivyo. Alafu hata ushae kwenda sehemu wanapouza vyombo unakuta chombo hichi hapa cha sample cha kuonyeshewa nje, alafu ukitaka kununua na kutolewa ndani.
Hiyo nimeshai kuiona.
Ndio kama vyombo vya nyumbani. Shida wanasema vile vyenyewe vina
Sasa si cha sampoke vipi? Mimi nakumbuka kuna kombe moja nilikuwa na kunywea maji mpaka nilifanana nalo. Kombe la siso hilo mpaka nikasema la bati, mpaka nikasema hili naenda kupima hili.
plastiki au bati. Kwa sababu alafu wewe mtundu. Yaani kwa sababu ya watoto watundu. Kwa hiyo wazazi wanaona subiri basi.
Wewe kwani upo upande gani? Kwa sababu kwanza sijaelewa.
Wazazi
Ngoja kwanza. Utundu unaingiliana vipi? Kwa hiyo wakija wageni utundu wangu unakuwa uko wapi?
mimi naiangazia kwa pande zote. Wazazi wanaona kusema hii mitoto hii mitundu. Jambo langu la udongo nimenunua juzi bakuli la shilingi elfu ngapi? Afu ukapasua muone. Usiwachezee kwenye mchuzi wa gera plastiki yao. Umenielewa? Unapigwa na plastiki. Na plastiki sasa ni alafu kwa wewe ama hadi umevimbirwa. Umepiga kopo na nini nani? Umepiga bakuli na niteke. Mwaga chuzi watu wanachukua bakuli la plastiki sio la bati. Wanaenda wanaosha, ana shida. Mgeni lazima umkarimu. Mgeni akiingia kuku tafuta, weka pale.
Alafu huyo kuku anaweza akaiva na kuna uwezekano mkubwa mkatoka, yani mkatoka kapa.
Yeah. Kwa hiyo wewe unataka kwenda sana mgeni.
Ha? Sasa mtoto unashangaa mtoto kasogea karibu na mgeni anambia nakulaga, nakulaga.
Alafu unakuta ile soda ukiona hivyo mgeni mwenyewe unapata picha kwamba ile
Alafu hizo soda hizo tamu hizo. Tamu kama nini?
kama zina ice cream soda wewe mtoto wewe. Soke alafu unakuta mtweni hebu kachezeni nje huko.
Sasa mimi ndo nilikuwa naongoza kutia aibu. Yaani mimi akija mgeni nipo.
Wewe si mzee wa Nongwa.
Mimi ndo nilikuwa naongoza kutia aibu.
Wewe Nongwa Limited.
Akija mgeni mimi nipo pale.
Nongwa Limited unasogea naye.
Mgeni kagewa pale ananiambia nakulaga.
Anko. Sasa kidogo.
We sogea hapo.
Toka hapo.
We si jana tu umekula mikuku.
Kacheze nje.
Nimekula wapi mama?
Unamuumbua bi mkubwa. Unajua Samia Love ulichokisema hicho uswahilini kipo. Kwetu sisi tunakotoka sisi.
Ah kabisa.
Na mazingira hayo ya dongo, bakuli la dongo kutolewa mgeni, ni kutolewa mgeni, kutolewa mshua ni kawaida. Yaani mshua lazima atolewe bakuli la dongo.
Bakuli la baba hilo.
Mgeni naye kuna vyombo vinavyotumika. Leo wageni wanakuja, mtolee zile sahani za udongo, wekeni hapo, wageni wanakuja nyinyi bwana. Baadaye mkiondoka ni plastiki kwa sababu nyinyi si vya kuchezea. Mgeni na kwa ukarimu ugeni bwana we.
Yaani mimi kusema na ukweli, ila nadhani sasa hivi wazazi wa sasa hivi watakuwa wamebadilika, sio kama miaka hii.
Sasa ile maana hivi unajua bei ya vyombo vya udongo wewe?
Kwa hiyo mimi ndo mpasuaji.
Wewe unajua na una uchungu wa bei ya vyombo vya udongo wewe? Yo.
Mimi ndo mpasuaji. Kwa sababu kama hivyo unagopa kama unataka kuirudisha kwangu ndo nataka kama mimi nilikuwa mpasuaji.
Wacha mgeni akiwe chombo cha udongo bwana. Wewe kula mbati huo na plastiki wako. Ukidondosha shauri zako, ukivunja tena uvunje utavunja. Unakuta lile bakuli la plastiki mpaka linaota kama ukungu hivi. Yaani kama linabanduka hivi. Ushaona plastiki nayo inabanduka.
Sema sasa hivi nadhani watu watakuwa wamestaarabika bwana, vitu sasa hivi kuna nini? Wewe unadhani
We bwana we. Huo ni utamaduni.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.